Mtazamaji wa Cheni TV, karibu tena katika mjadala maalum, na leo niko ofisini kwa mkuu wa kikosi cha usalama kanda maalum ya Dar es Salaam, ni mrakibu mwandamizi wa jeshi la polisi Malson Mwakyoma, na hapa ni ofisini kwake tuzungumza mambo mbalimbali ya kiusalama kuhusiana na barabarani. Pengine kama kwanza, pole kwa majukumu ya kazi.
Asante.
Tunataka tuzungumzie mambo kadha wa kadha, lakini ni kuhusiana tu na mambo ya usalama barabarani. Tuanze na swala hili la takwimu za ajali kwa mkoa wa Dar es Salaam, amini kwa kanda maalum ya Dar es Salaam. Pengine ni kuna namna gani mmeweza kudhibiti wingi wa ajali toka umeingia ofisini hapa?
Ajali toka mwaka huu au toka sasa hivi zinapungua kwa kiwango kikubwa sana kanda maalum ya Dar es Salaam. Zimepungua sana. Sasa hivi ni kawaida kukuta tuna siku nzima, tuna siku mbili, tuna siku tatu, hatuna ajali hata moja.
Lakini pengine labda ametumia jitihada zipi ama elimu ipi ambayo umeitumia kwa kuonyesha vyombo vya usalama, amini vyombo vya usafiri?
Tuna mambo mengi yafuatayo, nazungumza kwa uchache yafuatayo. Kitu kimoja ambacho kimetusaidia sana ni umoja wa sisi wapiganaji askari, kutoka viongozi na askari kuwa wamoja. Tumejenga ile solidarity. Tunaendesha tunaita associate leadership, uongozi wa kawaida, kwamba tumempangia askari sehemu fulani. Kala akiingia pale si kwamba ondoka tu jioni, anatuandikia jioni, ameona matatizo gani, kuna kitu gani cha kudhibiti, ni kitu gani ambacho kinaweza kupunguza ajali, ni kitu gani kinaweza kuongeza ajali, tufanye nini? Kama ni kupunguza, tupunguze, tuondoe kabisa. Kama zipo ajali tuziondoeje? Baada hapo tunafanya tathmini ya hiyo yaliyotokea pale. Hiyo ndio la kwanza. Lakini la pili, hawa askari wako kwenye eneo hiyo ni kujenga mahusiano kati ya wahusika wa pande mbali. Kuna viongozi wanaozunguka pale, kuna askari mbalimbali, kuna bodaboda ambao wamekaa maeneo yale, kuna wajumbe wa serikali za mtaa ambao wako eneo lile. Kwa hiyo wale ni kwamba kama kitu chochote ambacho kinatokea pengine kati ya kamata na Tazara hapa katikati, ni kitu gani ambacho kisababisha ajali ziwepo pale. Tukishapata yale nani mafunzo ndio tunafanyia kazi. Kwa hilo limetusaidia sana mahusiano, na sisi tunachukua yale, tunashirikisha wale askari, tunachukua na tunafanyia kazi. Hiyo la kwanza. Lakini la pili ambacho imetusaidia ni ukaguzi wa magari. Mwaka tulikuwa wakali sana wakati wa wiki anaenda kwa usalama kukagua magari. Hatukuwa wakali kwa maana kuna nini. Tumetoa elimu sana kwa wamiliki na kwa madereva wenyewe. Tulijikita sana kuwezesha gari ni vitu gani ambavyo vinaweza kusababisha ajali. Ni mambo ya brake system, hilo la kwanza. Lakini la pili, utunzaji wa betri. Wakati fulani gari inaweza ikasizi njiani tu, halafu ikasababisha ikagonga gari nyingine. Lakini la tatu ni madereva wamiliki kushirikisha jeshi la polisi wanavyoajiri madereva wa magari ya abiria, ili kujenga uwezo wa wale wanaoendesha magari kwamba vile vile wanakaa na utaalamu fulani. Gari asubuhi ikiwa na matatizo afadhali iende nalo barabarani alikipu. Lakini la tatu ilikuwa tunaelimisha vile vile hawa wamiliki katika hiyo hiyo kuwashirikisha hawa nani ukaguzi wa magari. Ni jinsi gani anavyotakiwa kuishi vizuri na dereva wake, asimnyanyapae, wajenge umoja katika kuendesha ile biashara. Yaani dereva asimuogope miliki, miliki awe karibu na dereva. Gari na matatizo gani alisimamishe. Kwa hiyo kimetusaidia na wakati wa wiki anaenda kwa usalama. Tulijikita sana hicho kitu. Lakini kitu ambacho kimesaidia kupunguza ajali ni askari kujenga uwezo wa kwamba mtu akikosa makosa ambayo ni hatarishi asijihusishe na mambo mengine zaidi ya kumwadhibu ule mkosaji. Kwa hiyo mtu anaogopa kuadhibiwa. Mtu haendi barabarani kwamba mimi nitaenda kulimaliza hili tatizo. Kwa hiyo hata madereva akifika kule anajua mimi nikifanya kosa hili la kizembe nitaadhibiwa. Kwa anakuwa makini sana. Lakini la nne ambalo limeweza kupunguza ajali ni elimu ya hawa bodaboda. Tuko nao bega kwa bega. Na wakikosa tunamwadhibu kwa mujibu wa sheria. Na tumetumia sana mahakama. Kwa sababu tumekuta wengi ambao wakikosa wakiambiwa waandike faini, wanaandika faini na wanaondoka. Kwa hiyo tunawapeleka mahakamani ambako wanakwenda huko wanaadhibiwa. Lakini lingine ambalo limetuwezesha sana sasa hivi ni kufunga leseni za madereva ambao wanasababisha ajali za kizembe. Kwa ile ndio nani yake, ndio jembe lake. Ukimfungia ina maana tayari umemkosesha kazi. Kwa hatuna mchezo na hilo. Ikipatikana ajali ya kizembe, kitu cha kwanza, kwa sababu tunaruhusiwa kisheria, tunamfungia wakati kesi yake inaendelea mahakamani. Na akishinda kesi mahakamani anaomba upya kurudishiwa leseni yake. Sasa akishaomba ina maana ajaribiwe. Na kama hafai haruhusiwi tena ile yake, nani ile leseni yake kupata. Lakini lingine ambalo tumejikita sana ni mahusiano kati ya vyombo vya habari na jeshi la polisi. Vimetusaidia sana. Tumejenga umoja. Ndio maana akituhitaji kwamba njoo hapa kwa ajili ya kutoa elimu, hatujivutivuti. Kwa hiyo tumeimarisha vikosi vya elimu vya kanda nzima Dar es Salaam, kwenda kuongea kwenye vyombo vya habari, kutoa elimu kwenye vyombo vya habari. Lakini upande wa elimu hiyo hiyo tumewasiliana na shule za sekondari, za msingi kwa ajili ya kufundisha, kutoa elimu kwa watoto wale. Ukimfundisha mtoto anaenda kufundisha dada, dada ataenda kufundisha na mtu mwingine. Lakini vile vile tumekuwa na ushirikiano mzuri sana na idara zingine ambazo zinahusika na changamoto za barabarani. Sasa vile vile ni kwamba kuna mashimo barabarani. Kazi yetu polisi ni kwamba si kazi yetu tu kuangalia ajali, kuangalia nini. Tumejikita sana kuzuia. Kwa kama kuna shimo, tunachokifanya ni kuziba lile shimo kwa kushirikiana na wadau wengine. Tukishaziba gari inaendelea vizuri. Lakini sehemu ambayo tunajua kabisa pengine kuna utelezi mkubwa sana ambayo inaweza ikatela nani, tunawasiliana na mamlaka husika. Hatusubiri mpaka watengeneze. Sisi wenyewe kama kikosi tunatumia wadau wengine, kuna kwamba tuna associate katika nani, katika hivyo vitu. Kwa unakuta hata maeneo ambayo yalikuwa na ajali sana, hatupangi sasa hivi askari kwa kupanga tu. Tunapanga kwa kuangalia wapi kunaweza kukatokea ajali kubwa sana. Kwa sio kwamba mtu anasimama tu kwamba nani, hapana. Kwa upangaji vile vile wa ratiba, mahusiano ya nani, ya wanaopanga ratiba, askari na madereva. Tunahoji wakati fulani madereva, tuna vipindi vya kwenda kumhoji dereva kwamba kuna hatari gani, wapi ambapo nani atakwambia hapa watu wanakatisha ovyo, pikipiki inakwenda ovyo, au hapa kuna treni au kuna nini, au machaka ikiingia usiku, kwa tunakwenda tunafanyia kazi. Hao ndio wamefanya kupunguza ajali kwa kiwango kikubwa kwa mkoa wa Dar es Salaam.